Sababu naona niangalia sana. Unapotoa sadaka, kwa mfano, anayekubariki ni mchungaji au ni Mungu? Niweke kwa njia hii. Anayetoa baraka, sababu unjia hapo sana, si mchungaji ananiambia ubarikiwe. Sawa, hata akisema ubarikiwe, anayetoa baraka ni Mungu, ni mchungaji? Kwa hiyo unampa nani? Sasa kama unampa Mungu, lazima upime kile unachompa. Tupo pamoja? Tupo pamoja jamani? Kwa hiyo jiulize, je, nikitoa hii 500, nikitoa shilingi 200, ina sound vipi kwa Mungu? Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na 7, Wakorinto. Nitakuwa nasoma mwenyewe huku mbele. Wewe unaweza kufuatilia kwenye Biblia yako. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sikiliza vizuri hapo kwenye mstari hapo, nipigia mstari mimi pale, naweza kupiga. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Sema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Ah, sema kwa sauti nzuri basi. Sema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu atende kama alivyokusudia.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, si kwa huzuni. Bwana asifiwe sana. Ukiona unakuja kutoa sadaka, halo, alafu ndani unafanya nini? Moyo unauma. Yuko mtu mmoja alishuhudia hapa, akasema kwamba kuna mtu alimuomba ampe, alikuwa anafanya biashara, alafu akataka ampe kitu chake kile bure. Anasema akampa, kamoyo kakafanya nini? Kakauma. Juzi jana nilienda mahali, hivi vitabu seti ya hivi vitabu ni 27,000. Seti ya hivi vitabu. Yaani seti kamata hivi yote ni shilingi ngapi? 27. Lakini jana nilienda mahali nikatoa seti ya kwanza nikampa mtu seti 27,000 hiyo nimempa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda jana mahali pengine nikatoa seti mbili. 27 na mbili shilingi ngapi? 54. Jana nimetoa kwa shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Sasa lakini nimetoa kwa sababu kwa furaha, alafu ni hela, na nimetoa kwa furaha. Na unaweza ukatoa unampa, lakini Mungu. Naona. Kwa hiyo unakuta watu wanakuja wanatoa kwa hawana furaha. Na sio kwa lazima. Kwamba mtu asikulazimishe. Mtu asikutishie. Ndio maana tunasema kuna watu wanasema kwamba sio halali kumtishia mtu kama usipotoa labda itakuwa hivi. Lakini kwamba unapokuja kutoa kwa furaha.